Kuna mambo ya msingi tutayajadili leo.
There are some important things of which we are going to discuss.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akaweza kubeba sehemu yake.
So it's better everybody carries part.
Nitazungumza juu ya kile ambacho tunapaswa kukijua
I will talk about what we need to know
katika wito huu mtakatifu tulionao.
in this holy calling we have.
What we ought to know in this holy call.
Tunachopaswa kukijua katika wito huu mtakatifu.
Kwa leo nitafunua baadhi ya mambo.
So today I will put open some things.
Nimeambiwa kuhakikisha wagonjwa wanaponywa leo
I have been commanded to make sure sick people get healed today.
na wataponyeka vikweli kweli.
And they will be healed truly.
Kuna mtu mmoja naona hapati kusikia vizuri,
There's someone who cannot hear well.
anasikia kama mvumo kwenye masikio yake.
There's some kind of sounding in his ears.
Ule muda nitakuita,
The time will come of which I'll call you.
utafunguliwa, utasikia vizuri.
You will be delivered and you will hear clearly.
Lakini Yesu anatamani kutafuna vimbe zote zilizoko humu ndani leo.
But Jesus would like to chew every swelling inside this church today.
Kwa yeyote ambaye ana vimbe leo, vimbe zitatafunwa na Yesu.
Today, the tumors will be chewed by Jesus Christ.
Lakini kuna watu naona watafunguliwa fahamu zao,
Also, some people will be open their minds.
akili zimefungwa,
Their minds have been,
mawazo ya maendeleo hayapo tena.
there's no development thoughts.
Naona kuna ukombozi juu yao pia.
But today, there's deliverance on them.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya fundisho na maelekezo.
So today, there is big difference between teachings and directions.
Fundisho sio maelekezo na maelekezo sio fundisho.
Teachings is not instructions, and instructions are not teachings.
Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Warumi 8:28.
Romans 8:28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ni muhimu sana kujua kile unachopaswa kukijua.
It is important to know what you are supposed to know.
Kwa leo nitakufunulia baadhi ya mambo ambayo unapaswa kuyajua.
So today I'll put open some things of which you ought to know.
Maana ukijua
Because if you know, you will do exactly.
utafanya sawa sawa. Ukifanya sawa sawa, una uhakika wa kupata thawabu zilizoandaliwa.
When you do accordingly, you are assured to receive actions.
Kazi ya fundisho kama ilivyonenwa,
The work of teachings, as it is said,
Matendo ya Mitume 2 ule mlango wa 42, 43, 44,
in the book of Acts, it is said,
anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
and they were continuing in the teachings of apostles.
Unahitaji fundisho ili upate elimu.
You need teachings to get knowledge.
Unahitaji elimu ili ustaarabike.
You need knowledge to get civilized.
Unahitaji fundisho ili upate elimu,
You need teachings to get knowledge.
na elimu inakupa kustaarabika.
And the knowledge give you to be civilized.
Tunafahamu kabla ya ukoloni Afrika, babu zetu walikuwa hawavai nguo, walikuwa hawajui kusoma, hawajui kuandika,
We understand before colonialism, Africans were not putting on clothes. They did not write.
walikuwa wanakula chakula kwa kutumia mkono.
They were eating by hands.
Njia zote zilizokuwa zikitumika ni za ujima,
All the ways which were being used
njia duni.
were primitive.
Walikuwa wanakaa kwenye nyumba za matope,
They were living in mud houses.
nyumba za miti zimefunikwa na Nyasi. Mpaka leo wako wazee wanaoishi hivyo. Sasa ilipoletwa elimu,
So when the education was brought,
mafundisho yakapita,
the teachings,
akili za watu zikatiwa ufahamu, watu wakatiwa ujuzi.
people's mind were open.
Badala ya kukanika nyumba matope, wakapata ujuzi wa kutengeneza kitu, wanachukua matope wanayaweka hapo, linapatikana tofali.
So after education was brought, some people got skills. Hence they changed the ways of building their houses.
Kwa hiyo fundisho linampa mtu kupata ujuzi.
So teachings give somebody knowledge.
Fundisho linampa mtu kupata ufahamu, akili nzuri.
It gives somebody good mind.
Kwa hiyo fundisho sio maelekezo.
So teachings are not instructions.
Na mtu huyo ambaye amepata ujuzi, amepata akili,
And this person who has received the skills and knowledge
anaitwa mwenye hekima. Anaitwa mwenye hekima.
is called wise.
Maana Yesu akasema, iweni na hekima, iweni na busara kama nyoka.
So Jesus said you have to be wise like serpent.
Biblia yenyewe inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba. Kwa lugha nyingine, mtu yeyote mpumbavu huharibu maendeleo yake yeye mwenyewe.
So the Bible says any woman who is stupid destroys her own house.
Ila mtu mwenye hekima anajenga maisha yake.
But somebody who is wise builds his life.
Nikaongea juzi kwenye ibada ya maombi,
I talked the day before yesterday.
there are three levels of wisdom.
Kuna viwango vitatu vya hekima.
One is wise, the second is wiser,
Kimoja ni hekima, kingine ni hekima zaidi,
and the third one is the wisest.
ni mwenye hekima kuliko wote.
Nikasema the wise,
I said mwenye hekima
he always
mara zote
look after his mistakes and correct his mistakes.
huangalia makosa yake na kurekebisha makosa yake.
But the wiser,
Lakini mwenye hekima zaidi
he looks people's mistakes
huangalia makosa ya wengine
and correct them,
na kuyarekebisha,
help them to correct their mistakes.
kuwasaidia kurekebisha makosa yao.
But the wisest,
Lakini mwenye hekima kuliko wote,
always he learns from people's success,
yeye hujifunza kutoka kwenye mafanikio ya watu,
because he wants to succeed, he wants to prosper.
kwa sababu anatamani kufanikiwa, anataka kufanikiwa.
He finds those who already they have prosperities
Huwatafuta wale wote ambao tayari wameshafanikiwa
from different careers,
katika nyanja mbalimbali, katika nyanja mbalimbali.
from different professions. This is the wisest.
Huyu ndiye mwenye hekima kuliko wote.
You can't be wiser or the wisest unless you sit down, you start,
Huwezi kuwa mwenye hekima zaidi au mwenye hekima kuliko wote mpaka utakapokaa chini na kusoma, kujifunza na umalize.
and you graduate. Kwa hiyo fundisho linakupeleka kuwa mwenye hekima,
And so the teachings takes you to become somebody who is wise, wiser and wisest.
mwenye viwango hivi vitatu. Kwa hiyo hekima na fundisho linakusaidia wewe
So teachings helps you to know God,
kumjua Mungu, kuujua ulimwengu.
to know the world.
Unajua sasa hivi hali ya hewa ni baridi,
You understand about the weather condition that is cold.
kwa hiyo ni wakati wa kutafuta makoti na masweta yako wapi?
And so you have to find some coats.
Hii sio elimu ya kiroho.
This is not a spiritual knowledge.
Tunakuja kwenye mkesha labda usiku, wewe unakuja tu na kanga yako na tenge lako na dela lako na suruali yako na shati lako, alafu ikifika